Peace energy people. Spirituality ni kuutambua ufalme wa Mungu ulio ndani yako na kuudhihirisha katika maisha yako. Vingine vyote mbali na hiyo kauli ni batili. Spirituality ni kutambua ufalme wa Mungu ulio ndani yako na kuudhihirisha katika maisha yako. Na kuna maandiko kabisa anasema, utafuteni ufalme wa mbinguni na vingine vyote utaongezewa. Ufalme wa mbinguni ni nini? Ufalme wa mbinguni unafanana na mafundisho fulani yanayosema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni unafananishwa na kuwa katika ubora na thamani ya mtoto. Yaani hivyo ulivyo mtu mzima, miaka 20, 30, 40 labda ama 90 huko, lakini uwe katika hali ya utoto. Na wote tunajua hali ya utoto ni fumbo. Mtoto ni fumbo. Wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbingu ni wao. Watoto wadogo ni fumbo. Haimaanishi kwamba turudi tuwe miaka 3, 2, 1. Haimaanishi kwamba tuanze kuishi katika tabia za kitoto, tujifanye watoto ndio twende mbinguni. Hapana, sio kweli. Ni fumbo. Tena fumbo ambalo spirituality inakuja kulijibu, inakuja kulifumbua. Kuwa katika utoto ni kuwa katika ufalme wa Mungu ulio ndani yetu. Ndani yako na ndani yangu kuna Mungu. Kama ni gumu kumeza hilo, endelea kusikiliza, endelea kunifuatilia, nafanya utafiti mwenyewe wa kimaarifa tu, utagundua kwamba ndani yako na ndani yangu kuna ubora na thamani za Mungu ambazo ni ubora na thamani kama mtoto. Ikoje hivyo? Mtoto mdogo ana upendo. Mimi na wewe ndani tuna upendo. Mtoto mdogo ana ukarimu. Mimi na wewe ndani tuna ukarimu. Mtoto mdogo ana fadhila. Mimi na wewe tuna fadhila ndani. Mtoto mdogo ana huruma. Mimi na wewe tuna huruma. Mtoto mdogo ana heshima sana kwa wazazi. Mimi na wewe tuna heshima sana kwa wazazi. Kama si wazazi wetu wa kimwili, kuna wazazi wa kiroho ambao hatuwaoni, lakini tuna heshima sana kwao. Yaani Mungu Baba au Mungu Mama sehemu fulani. Tafakari kidogo kuhusu mtoto. Mtoto ni mtu anayesamehe haraka sana. Mimi na wewe ndani tuna msamaha wa haraka sana. Mtoto ni mwenye furaha sana. Mimi na wewe ndani tuna furaha sana. Kwa hiyo spirituality ama hii elimu ya kujitambua kiroho inakuja kujibu hilo. Utafuteni ufalme wa mbinguni, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Ina maana waacheni wale wenye mioyo safi, wale wenye mioyo ya huruma, wale wenye mioyo ya nuru na baraka, wauone ufalme wa Mungu. Waacheni wale wenye mioyo ya msaada, mioyo ya kusamehe, wauone ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unapofuatilia hii spirituality, Jua kabisa kwanza unaujenga ufalme, yaani unautambua ufalme kabla ya kujenga mali, kabla hujawaza kupata gari, kabla hujawaza kutengeneza nyumba yako, kabla hujaanza kuwaza pesa, waza ufalme wa mbinguni. Waza kuwa kama mtoto na jijenge kwanza katika maarifa ya kuwa kama mtoto. Yatafute kwanza maarifa ya kuishi kama mtoto ndani, japo nje umbo lako ni miaka 60 ama 40. Hiyo ndiyo spirituality. Hiyo ndiyo elimu ya kujitafuta na kujitambua kiroho. Kwa maana hayo ndiyo matendo ya kiroho, hayo ndiyo matunda ya kiroho. Unaweza ukajiuliza, kwa hiyo mali hazina thamani? Majumba, magari na pesa havina maana? Hapana. Ni watu wangapi umewaona wameanza kupata ufalme wa dunia kabla ufalme wa mbinguni na wanaishi vizuri? Yaani wameanza kupata mali. Mawazo yao kwanza yalikuwa ya maarifa ya kutafuta mali, kutafuta mapesa mengi, kutafuta majumba, kutafuta magari, kutafuta rasilimali, na wakasahau ufalme wa mbinguni. Unawajua wengi, lakini maisha yao wengi yameishia pabaya. Karma ambazo zimewafuata ni mbaya, za kuwatesa, labda kuwatesa kiafya hao watu, ni watu wa kutaabika sana mambo ya afya, ama ni watu wa kutaabika sana katika malezi na watoto wao, ama ni watu ambao wana mateso, watoto wao wameharibika, wameharibikiwa, madawa kulevya, ama wezi, ama vibaka tu, ama malaya, ama waharibifu wa jamii. Watu hao ambao wameanza kutafuta kwanza mali za kiulimwengu na wakausahau ufalme wa mbinguni ndani yao, wamekuwa ni watu, wengi wao ni watu wenye choyo, watu wenye dhuluma, watu wenye ubinafsi mkubwa sana, watu wenye wako tayari kufanya lolote na chochote kukusanya mali, iwe ni kwa jasho la watu hawajali, iwe ni kwa uhai wa watu hawajali, iwe ni kuwaumiza na kusababisha maumivu makubwa kwa binadamu hawajali. Wao wanachojali ni kujikusanyia kwanza ufalme wa ulimwengu, pesa, majumba, mali na rasilimali. Sio wote, lakini ukianza kutafakari, wengine hata wewe unawajua, wanaishi maisha ya hofu, mashaka, roho mbaya, hasira, kukosa raha, kukosa kuamini na kuaminiwa, wana maadui, wana kila aina ya maradhi ya ulimwengu na binadamu. Lakini kuna wale ambao waliugundua huu ufalme wa mbinguni na wakaanza kuujenga kwanza, maisha yao ni tofauti tofauti. Wana maisha ya utulivu kwa sababu moyo una utulivu. Wana maisha ya upendo, moyo una upendo. Wapo unaowajua wewe, wana hela, wana mabiashara, wana rasilimali nyingi, lakini ni wakarimu sana, wana hekima sana, wanasaidia sana, wana upendo sana, wana ubinadamu sana. Ni watu ambao binadamu wengi wanawakimbilia, wanawatazamia kuwasaidia. Ni watu ambao wanasaidia sana umma na kuhakikisha binadamu anaendelea, anazidi kuwa bora, anasaidiwa. Yaani ni watu waliokaa katika huduma za kiroho zaidi, na wana hela nyingi, na wana mali nyingi, na wana rasilimali nyingi. Hao ndio wale waliojua kwamba utafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na vingine vyote utaongezewa. Yaani ukiwa kama Andiko linavyosema kuhusu Selemani, Solomon, Suleiman, maono ya nuru ndani yake yanapomtokea, alitamka hekima kwanza, halafu akapewa mali nyingi sana. Hiyo hadithi unaijua wewe. Akapewa mali nyingi sana. Inamaanisha kwamba ukiwa na hekima, ukiwa na busara, ukiwa na upendo, ukiwa na ukarimu, ukiwa na maarifa ya ufalme wa nuru ya Mungu ndani yako, vingine hivi utapewa, na utapewa kwa njia sahihi, muda sahihi, watu sahihi, na aina ya vipimo sahihi, kwa maana una maarifa ya ufalme wa Mungu. Utapewa kwa balance, utapewa kwa vipimo ambavyo vitakufanya uishi maisha mazuri ambayo ni maisha ya peponi hapa, maisha ya nuru na baraka hapa duniani. Lakini ukianza kuutafuta ufalme wa duniani kwanza, hiyo sio spirituality, hiyo ni materialistic, hiyo ni materialism, yani material na spirit. Tafuta kwanza spirit, spiritual, matunda ya kiroho, halafu matunda ya material, matunda ya kimwili utayapata. Na ukiyapata, ukibalance pamoja, spirit material, ukibalance pamoja, unaishi peponi duniani. Lakini uking'ang'ania tu material, mavitu peke yake, ukaacha matunda ya kiroho, unaishi motoni duniani. Peace.